Semi-autonomous Zanzibar Islands will be a key battleground for Tanzania's ruling Chama Cha Mapinduzi party CCM and an opposition coalition Ukawa in a tight race at the polls on Sunday. Voting on the islands of Tanzania were tainted by bloodshed and allegations of ballot rigging back in the year 2000 and 2005. A key issue in the campaigns leading up to the polls has been Zanzibar's autonomy. And well, Mohamed Ali reports from the island of Zanzibar.
Zanzibar, a country within a country as per the officials here, is now ready for a transparent, fair, free and peaceful elections this Sunday. Zanzibar last held its multi-party elections in 1995, which were won by the ruling pro-union party Chama Cha Mapinduzi. This year's eventful countdown is likely to give victory to either the ruling party CCM or Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Hali ya siasa mpaka sasa tunakwenda vizuri, ingawa tofauti ndogo, kasoro ndogo ndogo zinaonekana zipo, lakini ndio chaguzi zetu za Kiafrika zinavyokuwa.
Swala la kuiba kura, unajua kila mmoja, kila mwanasiasa anakuwa na wasiwasi kwa upande wake. Kama pinzani atasema mimi nahofia kuibua kura, na pia vile vile na pia tawala naye atasema hivyo hivyo, nahofia na mimi nitaibua kura. Sasa swala la kuiba kura niliko siwezi nikalitoa ufafanuzi zaidi, siwezi nikalitoa.
Mimi nimekaa shwari, sina hofu wala sina nini. Alopata atapewa, atatokosa atakaa nyumbani. Mimi nimezaliwa na CCM, nimekulia CCM, nimenisomesha CCM na sasa niko kwenye chama cha CCM.
Uchaguzi ni mchakato na uwezekano wa kuwa huru hauwezekani kuwa huru na haki, kwa sababu katika uandikishaji uchaguzi unaanza katika uandikishaji daftari. Katika hali ya kujiandikisha ilikuwa hali sio nzuri, haukuwa uhuru na haki. Tumeona watu wamepigwa bure bure, waliokuwa na haki ya kujiandikisha wamenyimwa haki zao, na waliokuwa ambao hawastahiki wameandikishwa mara moja, watoto wadogo, wageni. Kwa vile katika mchakato hali mpaka kufikia hapa hakuna dalili ya kuwa uchaguzi wa uhuru na haki.
CUF presidential aspirant Maalim Seif is very confident of winning this year's elections.
Rais Kikwete tusifike huko, Rais Shein tusifike huko. Mbona mimi mwenzenu siku zote ushahidi unaonesha kama nashinda, lakini nyinyi mnanipokonya na mimi naridhia. Sasa nasema mara hii nikishinda, sitoridhia.
Zanzibar maintains a political union with Tanzania but has its own parliament and president. In July 2010 referendum, voters accepted proposals for rival political parties to share power, followed by gradual rapprochement between CCM and CUF. With 48 hours left for the general elections here in Zanzibar, there is hope and at the same time fear. Mohamed Ali, KTN News, Zanzibar.